Wazee wa kike kwa vile ndimi zao zimekuwa mbaya, tumesema tutawaomba radhi kwa vile ni wazee. Hatuna kauli ya kusudia kuwapelekea maneno ya ubaya, lakini ni maneno kabisa ya kuwapa indhari na onyo kutoka kwa Mungu. Washavunja ndoa nyingi sana kwa midomo yao, kwa watoto wao. Kila anayeoa mtoto basi mama hutia fitina ya mdomo, ndoa ile ikavunjika. Kanikosea huyo, sijui jana kanifanya hivi, sijui jana kanifanya hivi, mpaka unakuta mama mkwe na mke wa mwanawe, basi inakuwa pana ugomvi, na inafikia pahala hata ukiona wanawake mume wao ni mmoja wanachukiana, peleleza zaidi ni ndimi. Ulimi ndio ambao unasababisha zaidi kugombanisha. Kwa hiyo silaha hii inatumika vibaya kwa kina mama. Kwa hiyo pamoja na kwamba wazee wawili wafanywe ihsani, na sisi tunasema jamani, ihsani ili iwe nzuri zaidi, tunaomba na wazee wenye ndimi mbaya kwa wake wa watoto wao waache mtindo huo mara moja, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama na wao wanataka kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajikubali kwa kuwa ndo mwanao umfanye unavyotaka, umharibie ibada zake eti kisa mwanao kwa kuwa umemzaa. Itafika pahala lazima na yeye ni mwanadamu, utamtia katika makosa na atakuja kwambia neno, halafu bakie we mwanangu, sijui na hivi na hivi, nimekuzaa mwenyewe, lakini inachangia kwa kutokana na ndimi za wazee. Kwa hiyo tunaomba leo inshallah wazee wenye ndimi mbaya kwa watoto wao ama kwenye familia zao, suala hili waache, wasitumie madaraka vibaya, hususan kina mama.